بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Adabu liqtiradhi wa atharuhu, adabu za kukopeshana na athari zake. Dirasa tasiliya fi daw al-Islam, تأليف الدكتور محمد بن عبد العزيز الدسيمان أو الدسيمان، وتقديم لفضيلة الشيخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله تعالى. Risala hii inafungamana na masala ya mkopo au kukopeshana katika Uislamu. Jambo hili likoje, athari zake na miongozo yake, athari zake na miongozo yake. Na kwa kuwa ni risala ambayo ni tawil au risalatun tawila, tutachagua baadhi ya nukta muhimu hizi kuzidurusu na kuenea faida yake kwa wale wenye kusikiliza na ndugu ambao watastafidi na maelezo haya. Kwanza tukirejea katika adab alqardhi. Adab alqardhi, nafahamu adab ni kitu ambacho mtu anachokifanya kwa ajili ya kujiepusha na makosa. Nasema ma yutaharrazu bihi an jamii anwa'i alkhata, ni yale ambayo yanayofanywa kwa kuepukwa makosa yote. Na qardh, kukopesha, manake ma tu'tihi al-insana min malika lituqdah, unachompa mtu katika mali yako ili upate kulipwa baadaye. Ni kama kitu ambacho unakitoa katika sehemu fungu la mali yako alafu kirejeshwe kitu hicho. Na ndio maana katika istilahi al-fuqaha wanasema katika taarifati zao zinaduru katika maana ya daf'u mali liman yantafi'u bihi wa yaruddu badalahu. Daf'u mali liman yantafi'u bihi wa yaruddu badalahu ni kutoa mali kumpa yule ambaye ananufaika nayo na kurejesha mbadali wake, na kurejesha mbadali wake. Kwa hiyo tutaona katika maneno ambayo yana mafungamano pia na alqarad, neno as-salaf, kadhalika neno ad-dain na mfano wa hayo ambayo tutayaona katika matumizi ndani ya sheria yetu ya Uislamu. Kuna adabu liqtiradh, adabu za kukopeshana. Wakati mtu anamkopesha ndugu yake, kuna mambo atatakikana ayachunge kama mkopeshaji, na yule ambaye anayekopeshwa inatakikana pia akope katika misingi maalum na adabu maalum zilizowekwa katika Uislamu. Kwa hiyo utaona hapa adabu almutaalliqa bilmuqrid, adabu zenye kufungamana na mkopeshaji. Kwa kutazama katika dondoo za kisheria, liahkami alqardh yadhhuru at-tanbih li ba'd al-adab, kwa zile hukumu za kukopeshana panadhihiri kuzindua na kuwatanabahisha watu baadhi ya adabu allati yanbaghi lilmuqrid muraatuha watahalli biha, ambazo yatakikana kwa yule mkopeshaji kuzichunga na kujipamba nazo. Kitu cha mwanzo katika adabu ya yule ambaye anayekopesha, la mwanzo, husnul qasdi, awe na nia nzuri, awe na lengo jema, awe na makusudio mazuri. La shakka anna madara qabuli al-a'mali as-saliha ala ikhlasi an-niyya lillahi ta'ala, hakuna shaka kwamba mzunguko wa kukubaliwa matendo mema ni juu ya ikhlas, mtu kumtakasia Allah azza wa jalla nia yake. Fayanbaghi lilmuqrid an yatanabbaha lihadha wa yahdhar mimma yu'iqu dhalika kahudhudhi an-nafsi min hubbi ath-thana wal-madhi wa nahwihi. Kwa hiyo yatakikana kwa yule mkopeshaji atanabahi juu ya hili na atahadhari kwa vyote vitavyokuwa ni vikwazo katika jambo hilo, kama vile kuikuza nafsi yake, hadhi, yani kuipa nafasi nafsi katika jambo la kupenda kusifiwa na kufagiliwa na kuonekana yeye bwana mashallah ni mtu mzuri, kila anayekwenda na shida yake akopeshwa anakopesha, yeye ni mtu mwema kisawasaidia watu wengi. Kwa hiyo atakikana mtu awe na nia nzuri Muislamu. Wa mimma yu'inu ala ikhlasi niyya istish'aru thawabi almutarattab ala naf'i an-nas walbadhli, na katika yale yenye kusaidia juu ya kuitakasa nia ni mtu kujenga hisia ya kupata ujira unaopatikanwa juu ya kule kuwanufaisha watu na kuitoa mali yake. Wakati unamsaidia ndugu yako katika kumkopesha, nafsi yako Inaonesha kwamba wewe lengo lako ni kupata ujira kwa kuwa unamnufaisha ndugu yako na kumsaidia katika lile ambalo yuko nalo. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, ni nani yule ambaye mwenye kumkopesha Allah mkopesho uliokuwa mzuri, Allah azza wa jalla humzidishia nyongeza zilizokuwa nyingi. Wallahu yaqbidhu wa yabsut ilayhi turja'un, Allah ndiye mwenye kushika na kukunjua na kwake ndio mtarejeshwa. Kwa hiyo mtu ayavute yale anayoyafanya katika kheri ya kumkopesha ndugu yake Muislamu, kwamba ndani yake jambo hili lina ujira. Hii ni aya katika suratul Baqara. Kadhalika ma rawahu Abu Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote atakayempa wepesi mu'min zito katika mazito ya kidunia, akamuondoshea ile tabu, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Allah atamuondoshea tabu na mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sir, na yeyote atakayemfanyia wepesi yule ambaye mwenye uzito, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah atamwepesishia naye duniani na akhira. Waman satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, na yoyote atakayemsitiri Muislam, Allah atamsitiri duniani na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Allah yupo katika kumsaidia mja midamu mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Al-Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala, Muhammad ibn Ismail ibn Salah al-Amir As-San'ani anasema al-hadithu fihi masail, hadithi ndani yake na masala. Al-ula fadilatu man faraja an muslim kurbatan min kurabi dunya, anasema ndani yake kuna fadhila kwa yule ambaye atakayempa faraja Muislamu kwa tabu aliyokuwa nayo katika tabu za kidunia. Watafrijuhu imma bi'itaihi min malihi in kana kurbatahu min hajatin au badhli jahihi fi talabihi lahu min ghairihi au qardhihi, anasema na kumpa faraja yeye ima kwa kumpa mali katika mali yake ikiwa shida yake tabia yake ni kwa haja, au kutoa cheo chake nafasi yake fi talabihi lahu, katika kumtafutia hiyo mali au kumuondoshea hiyo tabu, min ghairi, kwa mtu mwingine, au qardhihi, au kumkopesha. Kwa hiyo hadithi inaingia pia katika masala ya kukopesha. Unapomkopesha ndugu yako akiwa na shida, manake wewe unataraji ujira kwa Allah. Wakadhalika ma rawahu Abdullah ibn Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kullu qardin sadaqa, kila mkopo ni sadaqa. Kullu qardin sadaqa, kila mkopo ni sadaqa. Haya ametaja al-Imam As-San'ani katika Subul Salam. Kadhalika ndugu zangu, katika mambo ya kuzingatia wakati mtu anamkopesha ndugu yake, fala shakka anna 'idhama qadri husni an-niyya yatajalla idha ulima annaha tarfa'u sha'na al-'amal 'inda Allah idha khalusat min shawaibiha wa muqaddaratiha, fasalahu al-'amal wa fasaduhu bihasbi an-niyya al-muqtadiyati liijadihi. Hakuna shaka ndugu zangu kwamba ukubwa wa kiwango cha uzuri wa nia unakuwa wazi pale ambapo panapofahamika ya kwamba hiyo amali au ibada hiyo inanyanyua au nia hiyo inanyanyua jambo la tendo lile, sha'nul amal, inanyanyua ule ukubwa wa lile tendo mbele ya Allah azza wa jalla. Wakati gani? Itakapokuwa imesafika ile nia na vile viharibifu vyake na vichafu vyake, kwa kuwa kutengamaa kwa matendo na kufisidika kwake ni kwa mujibu wa nia yenye kuhukumiwa na uwepo wake. Fakam min amalin saghir kabbarathu niyya wa kam min amalin kabir sagharathu niyya. Ngapi ngapi katika amali ambazo ni ndogo lakini nia ikaja kuzikuza zile amali, na ngapi katika matendo ambayo ni makubwa lakini akadogeshwa kwa nia. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa unamsaidia ndugu yako aliyekuja kukukopa, ana shida, ameharibikiwa mambo yake, biashara yake imekwama, hali imekuwa nzito, jambo halendi, watoto wameugua, yeye mwenyewe hayuko sawa, akaamua kuja kwako mguu mosi mguu pili, anakuomba umkopeshe kiwango cha mali umsaidie, basi yatakikana uihudhurishe nia yako. Faman nawa tafrija an ikhwanihi bilqarad Alhasan fataha Allahu lahu abwab alfaraj wattaysir, yoyote ambaye atakayetia nia kuwafariji ndugu zake kwa kuwakopesha mkopesho uliokuwa mzuri, Allah atamfungulia mtu huyo milango ya faraja na ya kumwepesishia, kama Mtume alivyosema, man yassara ala mu'siri yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, yule ambaye atakayempa wepesi mtu ambaye mwenye uzito, Allah atampa wepesi naye mtu huyo katika dunia na akhira. Na katika mukabili wake yule mwenye kukopa ambaye anachukua mkopo kwa nia kuja kulipa. Tazama Uislamu ulivyo. Muqabil almuqtarid alladhi akhadha alqardha bi niyyati sadad, yule ambaye atakayechukua huo mkopo, ambaye anachukua kwa lengo la kulipa, anasema fa an Abi Hurairah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله عنه. Yule ambaye atakayekopa mali za watu, atakayechukua mali za watu, ima amewakopa au watu wanafanya jamu leo, unasikia kuna upato, watu wanacheza kupokea kila siku, mtu mmoja unatumia au watu 50, lakini mtu akaingia mle lengo naye asaidie wenzake, naye apate sehemu yake katika ule upato wake, ima wewe wa mwanzo au wa mwisho, akawa anakusudia kuirejesha ile mali ya watu, addallahu anhu, Allah atamtekelezea jambo lake. Waman akhadhaha yuridu itlafaha, na yule ambaye anayechukua mali ya mtu anaenda kukopa, lakini amekusudia kufanya uharibifu, halipi, anajua mimi nikishaandikisha hapa nitakimbia, nitaondoka, nitapotea, nitabadili namba, basi yuridu itlafa atlafahu Allah, na Allah humharibu na kumvuruga. Fa fil hadithi alhathu ala husni niyya watarhib an khilafihi, katika hadithi hii kuna himizo juu ya uzuri wa nia na kuogopesha kinyume cha mtu kuwa na nia mbaya, kinyume chake. Wa bayanu anna madhara al-a'mali alaiha, na kubainisha kwamba mzunguko wa matendo ni juu ya hiyo nia. Wa anna man istadana nawiyan liifa aanahu Allah, na kwamba yule ambaye atakayekopa hali ya kuwa amekusudia kulipa, basi Allah azza wa jalla humsaidia mtu huyo. Na ndugu zangu, afahamu mtu moja katika sababu za kufunguliwa riziki zake, biashara zake, mambo yake kumnyokea ni kuwa ni mkweli katika yale ambayo anaamiliana nayo wenzake, au anawasaidia katika yale ambayo yalowakumba na kuwapa uzito. Hiyo ni adabu ya mwanzo. Adabu ya pili katika adabu za kukopesha, na hii adabu watu wengi wamejingikiwa nayo, wanaijua lakini hawaidhihirishi katika nafsi zao wakati wa kuyaendea mambo haya. Alistikhara, kutaka kheri, kutaka kilichokuwa bora kwa Allah azza wa jalla. Sawa, yani talabul khaira fi shay, kutaka kheri katika jambo. Anakuja mtu anakuambia nikopeshe milioni 25, milioni 50 au milioni 5 au milioni 10 au laki tu. Kwa mtu mnyonge ni pesa kubwa. Wakati gani? Pale ambapo mtu atapokuwa ana hali ya kuyumba yumba katika kumkopesha mtu huyu au kutomkopesha, anajiuliza, je, nitapata dhambi hapa au sitopata dhambi? Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha sisi, idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'atayn min ghairi al-fariidha thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub allahumma fa in kunta ta'lam hadha al-amra. Unalitaja jina. Mtume anasema atapoazimia mmoja wenu juu ya jambo, basi na sali rakaa mbili isiyokuwa za faradhi, kisha aombe dua hii, dua al-istikhara, kisha aitaje ile shida yake kama nilivyoisoma hiyo dua, basi aseme khairan li fi ajili amri au ajili, qala au fi dini wa maashi wa akibati amri faqduruhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi اللهم إن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في عاجل أمري وآجلي فاصرفني عنه Waqdurhu li alkhaira haythu kana thumma ardhini bihi. Haya ni maneno ambayo inatakana mtu ayaseme anapokuwa anafanya istikhara, ikiwa anayumba yumba, anaona nafsi yake ni nzito, anaingia anatoka, huyo aliyekuja hamjui, hana uhakika naye, lakini ana maneno mazuri, hata pa tabu atamuumiza, afanye istikhara, afanye istikhara katika jambo hilo. Hichi kitu watu wengi wamekuwa leo hawakitambui na wanaingia katika majuto makubwa, wanaingia katika kuvurugwa. Baadaye mtu anaanza kutaabika, pesa alomkopesha mtu hamlipi, anamtesa. Sasa katika faida ya istikhara, ar-ridha bil qadar wa adam an-nadmi ala al-iqrad fi hali ma idha asabat al-muqtarid musiba ahlakat malahu. Anasema katika faida za istikhara hii ni mtu kuridhia kwa kadari ya Allah na kutojuta juu kule kukopesha kwake katika hali ambayo itapotokezea yule aliyekopa amefikwa na tatizo iliyoharibu mali yake na wala haikumfanya yeye kuwa ni mwenye uwezo wa kulipa. Fayalamu almuqridu annahu istakhara Allah fi dhalika, yule aliyekopesha atatambua kwamba amemtaka istikhara Allah katika hilo, na Allah ndo mjuzi wa kilichokuwa cha kheri, na maadamu amemtaka Allah istikhara hawezi kujuta katika hali yoyote. Idafat ila itminani nafsi wa sukuniha lima aqbalat alayhi min iqrab, engezea katika kule kupata utulivu wa nafsi yake kwa kile ambacho alichokuwa amekitoa au kilichomkabili katika kule kukopesha kwake. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Ukiona mtu aliyekujia nafsi yako haijatulizana, pengine pesa ni kubwa, hali una wasiwasi, mlekee Allah azza wa jalla, mtake istikhara Allah azza wa jalla ili uweze kufanikiwa katika hilo. Na hizi ni adabu mbili, na insha Allah kesho tutakuondokea katika adabu ya tatu ambayo ni adabu muhimu mno. Ni ipi ya kuiona insha Allah katika makta inayokuja mbele. Nasallallahu as-salamata wal-afia wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.